Welcome back, my beautiful, amazing people. How are you doing? Thank you, thank you, thank you for staying with me until right now. And as you can see right about now, manze, nipo Nevis Car Wash. Eh? Wajua car wash ni wale watu wa magari, wale wa nduthi. Car wash tu sio lazima uwe na gari. Hadi kuna wasee wa manduthi hapa ndani, wasee wa baiskeli. Na right about now, nataka niingie tu huku ndani nijue kwenye hii Nevis Car Wash. Alianza mwenye hii car wash alianza lini? And of course amefanya hii biashara for how long? Challenges gani amepitia kwa hii car wash, especially considering the fact that kumekuwa na COVID, kumekuwa na hike ya fuel. Na hii kukiwa na hike ya fuel kumaanisha watu wengi sana wata avoid kutumia gari zao. This means kwenye car wash kutakosekana kazi. Now just before I get in there, my beautiful amazing people, I want you to hit that subscribe button, of course. Gonga tu sahi, nataka ugonge tu sahi, and don't forget to share widely, comment pale, and of course like. Now other than that, pia kwenye social media pages za kwetu unaweza tukuta pale Instagram at Jicho TV Kenya, Facebook pia Jicho TV Kenya, and of course pia like page yetu ya pale Twitter tunakwenda kama Jicho TV Kenya. Mimi pia unajua unaweza nitembelea social media pages zote zote zote, Facebook, Twitter, Instagram @_Rix, tupate kuchapiana, tuvutiane waya, tulomelome, nijue unapiga hustle gani, wapi, kwa nini, kuanzia lini. So right about now manze, naingia Nevis Car Wash. Don't get anywhere. You good? Uko poa kabisa.
Mi niko poa.
Tuambie unaitwa nani, wewe mkazi wa wapi na unajihusisha na hustle gani?
Mi naitwa John. Mi niko pande za Wendani. Niko na car wash. Sasa na hiyo ndio hustle yangu.
Car wash, hii car wash, hii area code yote ni yako. Lakini uulize mbona uliweka hii car wash? Kwa sababu hapa around kuna buildings, apartments, apartments. Ukaweka car wash, mbona hukuisema acha mimi nijenge plot?
Ai, ai, ai. So unajua mkulima mdogo lazima unalima tu yenye utaweza.
Oh, kumaanisha car wash is cheaper than that one.
Yes, it's much, much cheaper than
Ulianza hii car wash lini? Umeikuwa nayo for how long?
about 2 years.
2 years.
Yes, so just 2019.
2019. Na
Yes, towards the end of 2019. Yeah.
Nini hasa ilifanya ukasema acha niweke tu car wash?
Nilikuwa na the space sasa nikaona wacha nieke car wash. At least nione nipate kitu, niweze kuchapa hustle kidogo.
Acha turudi nyuma kidogo. Unajua tukiwa wadogo pale tulikuwa tunasema mimi nataka kuwa daktari, nataka nikuwe pilot, nataka kuwa engineer.
Yeah.
Ulikuwa unapiga darubini hivi ukaona manze kuna siku nitakuwa na car wash.
Hapana, but nilikuwa nataka kufanya biashara. So ndio hivyo, so nikaona lazima uanze mahali.
Uko unataka kuwa business person, kuwa entrepreneur, kazi yako mwenyewe tu.
Yes. Yeah.
Sasa kumaanisha pale campus ulisomea course gani?
Kazi yangu mwenyewe. Business.
Business.
Yes.
Tuna vijana kama wangapi hivi?
Niko na vijana kama wasita na hao ndio tunasukuma nao.
Skills gani mtu anahitaji ndio apate kwa niko kazi na wewe?
Anataka kuwa ni mtu msafi, ni mtu ako punctual, ni mtu lazima ukuwe polite, unaweza kuongea na watu vizuri, customers. Yeah, na mtu ako na bidii overall.
Umesema umefanya hii kazi kwa miaka kama 2 hivi.
Yes.
Changamoto kuu umepitia ni gani?
Ni mingi, kulikuwa na corona. Na hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa kwanza kwa biashara imeanza tu. Sasa tukakuwa hatuna sales, watu wamepotea. But tuling'ang'ana tu. Na tunashukuru tuko hapa.
Ulisema ulifunga kazi hivi ile COVID kuja ama ulisema tu acha tu?
Hapana. Tulisukuma tu hata tulisukuma tu hatukufunga.
Ulisema tu. Kuna COVID hiyo.
Yeah.
Una make sure aje kila nini staff wako wako safe, wajikinge na virusi vya corona.
Na make sure wanaosha mikono at all times, wana keep social distance na wana sanitize. Yes.
Wanavaa face mask pia.
Wanavaa face mask pia.
Very very important.
Yes.
Yeah. Right. Unajua vijana pale wakimaliza shule, umemaliza hivi university, una certificate yako, sasa unaanza job hunting.
Yes.
Nipe tu story yako ya job hunting. Ilikuwaje? Ulipata kazi wapi? Ukafanya kwa muda gani ndio pesa ukaanza car wash?
Ay, sasa mimi nilifanya tu madeal zangu kidogo. Pia tulikuwa tu ma side deals hapa na pale. Nikaweza kusave some money. Ndio nikaweza kufungua car wash.
Ushakaa chini hivi ukaandika CV ukapeleka mahali ukatafuta kazi?
Nimepeleka but mambo haikuwa successful.
Alright.
So hata sikuitry sana juu just the first few tries, after the first 2-3 months nikaona ai, unaweza shinda mahali moja.
John, hii mtaa huku umeishi for how long?
Sasa hata si long.
Wewe umezaliwa huku?
Nimekaa actually about a year. So nimekaa huko 3 years tu.
Aya. Umekaa huku 3 years.
Yes.
3 years ulikuwa na elections lini hivi? Unajua elections.
Elections, mi hata sijaweza kuvote juu nilikuja katikati after watu wamevotiwa.
Sasa hivyo kumaanisha ujue MCA wa huku, ujue MP wa huku ni nani?
Najua ule mwenye alikuwa before Sairo, huu mwenye alikuja simjui.
Umjue mtu ambaye alikuja.
Sijamjua bado.
Alright.
Yes.
Nataka upige story na kijana anakuwatch sasa hivi. Kijana ako pale home ametulia tu hivi, hakuna kazi, lakini wewe ni employer. Piga story na mpatie motivation.
Ana need achangamke mtaani, hatapata kitu yote ya kufanya, atoke nje. Ami tuna watu wengine mingle, atapata ideas. Na akuwe na mtu wa bidii. Bas.
Swali langu la mwisho tu before nikurelease uende, manake una speed, kuna place ambapo unaenda. Hii kazi unahusiana na watu wengi sana. You interact with a lot of different people and people who have different characters. Ni kituko gani ushawahi kukumbana nao?
Well, kuna watu unajua, kuna watu wako na ugomvi, kuna watu wako nini, but lazima utreat customer wako vizuri. Unamuelewa tu, saa zingine mtu anaweza kuwa maybe ako na stress. But unampeleka tu vizuri. At least akishuka atarudi tu chini na atakwambia pale labda nilikosa ama nilifanya.
Nataka tu nieleze hiyo scene ilikuwaje hiyo siku na ulihandle vipi hiyo situation?
Well, kuna siku moja mama mmoja alileta gari hapa. Sasa ikioshwa baadaye akasema mavuli imepotea. Sasa mavuli yake imepotea.
Umbrella.
Sasa si tukaitafuta kila mahali hatuipati, tukamwambia hiyo mavuli hapana, hiyo mavuli ilirudishwa kwa gari. Akakataa hadi mpaka akaacha kukuja. Sasa baadaye ndio alikuja akatuambia ati alipata ile mavuli kwa nyumba.
Sasa jamani, sasa maybe alikuja juu alizusha mkakasirika.
Alizusha sana. Sasa lakini sasa tunamwambia ilikuwa wapi? Tuliacha kwa gari.
Okay.
Sasa unajua utabishana na mtu.
Sawa.
Yeah, so
Alright, thank you, John. Let me just release you. You can go.
Sasa thank you.
Nashukuru, nashukuru. Ubaki poa, asante.
Okay, nashukuru pia. Asante pia.
Alright guys, I know John anajulikana kama John, and of course yeye ndo mwenye hii Nevis Car Wash. So right about now amesema ameemploy watu wengine. Wacha tupige story na staff wake tuone hii kazi wanahitaji nini haswa, skills gani ambazo zinahitajika ili wapate kupiga kazi hapa Nevis Car Wash. Don't get anywhere. Mambo, wanakuitaje wewe?
Poa sana. Mi naitwa Saimo ama Simon.
Simon ama Simon?
Shege.
Chege, Chege ama Shege?
Shege ya Kikuyu.
Shege. Ile Chege wewe ya Kikale ndo Chege, ya Kikuyu ndo Shege. So right. Nataka tu niambie kazi yako hapa ni gani?
Kazi yangu ni plumber.
Plumber.
Plumbers. Nimekuja kutengeneza hii septic iwe maji yenye inatoka hapa kwa car wash yote ikikuja hapa inarudi tena, tunaiosha.
Kuna recycle.
Tunaosha naye, tunairecycle yani. Saa kuliko tuwe tunanunua maji mingi, so hii maji juu ni waste, tunaileta kwa hii shimo ya kwanza yenye ndio first number one, alafu shatoka kwa hii shimo ya namba moja shaenda kwa ile namba ya pili, so inaenda kuwa ikiwa clean. Shafika kwa ile ya tatu, sasa iko ni kama clean, lakini haiwezi ikakunywa juu kuna zenye itawekwa, lakini juu sio ya kukunywa, hatuwezi tukaweka hiyo na juu ni ya kuosha mahali.
Dawa.
Ikifika kwa ile shimo ya mwisho, hiyo maji tena inakuwa clean kabisa,
Inaosha tena magari.
inaosha magari.
Umesema wewe ni plumber. Hii kazi ya plumbing ulisomea ama?
Nilisomea
Ulisomea chuo ipi?
chuo, nilienda Polytechnic Ngewa Road. Ngewa iko Kiambu.
Iko Kiambu.
Naitwa Nyaga Polytechnic.
Nyaga Polytechnic.
Na nilipelekwa na Waititu.
Na huyu Waititu huyu mmoja huyu.
Huyu mmoja nilikuanga kwa Kasoba, akatuuliza ni kozi gani mtu anaweza taka.
Ulipatanaje na Waititu by the way?
Madhe nilikuwa nafanya fanya hapo bereni, lakini Waititu akakuja
Akakuinua.
akaniinua.
Ni nini ulifanya exactly akakuchagua wewe akakuinua?
Sio mimi tu, tulikuwanga jeshi wengi yani. Ni kwa vile watu wengi walikuwa naona ni kama mchezo, lakini ilikuwa serious. Na ni yeye alijitolea. Na tena akaenda hapo, wakati tulimaliza course, tupatia kila almost mtu juu ya tools kujipanga, tupatie almost 20K kila mtu, kila mtu.
Kila mtu. Oh, that's nice. Hii kazi ya plumbing ni kitu ambacho ulikuwa unataka kufanya kuanzia mdogo.
Kuanzia mdogo kwangu nimeshafanya plumbing, lakini sikuwa na ile kipa ya naona. Sawa, wakati nilienda hiyo chuo ya nini technique Nyaga yenye iko Ngewa, ambapo hapo ndio karibu na home Ngewa.
Mahali kwetu kunaitwa Kiamororo. So ni hapo karibu na hiyo chuo. But ni mahali nalipa kama muda 50 bob. Saa zingine hata ninatembea mguu. Unaona? Saa zingine ninabebwa na mabesi juu mimi ni hustler tu wa kawaida.
Ungepewa chance ya kufanya kitu kingine, ni kitu kigani ungefanya other than plumbing?
Kama tuseme kitu kama ingine hivi. Lakini niseme hata kama ninaweza patiwa kipawa ingine, nafanyanga landscaping kama yenye umeona na hapo nyuma.
Landscaping hiyo ndo nini haswa?
Kupanda nyasi nini, kutengeneza yani maua nini. Kutengeneza yani kwa kama hapa unaona lafu yenye iko. Napanda maua na kutengeneza vizuri, napanga mzuri. Yani kitu inakuwa smart.
Nataka tu nielezee ni nini haswa ina purify hii maji ikitoka kwa shimo ya kwanza iende ya pili iende ya tatu iende ya nne. Kuna nini mmeweka pale? Kwa sababu mimi napoangalia hii shimo iko tu open, hakuna kitu. Inatoka tu hapa iende pipe, iende pipe, ehe.
Hakuna mashine yoyote iko. Naona hii pipe hii ya kwanza yenye iko hapa.
Hii.
Hii.
Ehe.
Si unaona inatoka kwa ile mtaro ya chaos.
Ehe. Okay. Pale ye.
Hii inaitwa manhole.
Inakuja hivi. Inaitwa manhole ama main hole.
Manhole. Saa sio ni hiyo hiyo tu.
Oh, main hole. Alright, ehe.
Saa hii yenye nimefunga hapa.
Ehe. Fungua tu, fungua, unaweza fungua kama yeye itasumbua, unaweza fungua tu. Yes.
Naona nikifungua hivi,
Ehe.
kishaifungua hivi, hii maji yote inaenda hapo kwa hiyo shimo.
Oh, ulikuwa umeweka hiyo ili izibe isiende.
Saa matope, si unaona matope?
Eh.
Itambaki hapa juu. So shimo ni kubwa, si unaona?
Okay, ni maji peke yake inaenda. Ehe.
So matope iwezi ikaingia.
Okay.
Si umeona shimo yenyewe ni kubwa?
Ehe.
So matope
Inabaki.
inabaki, maji yenyewe plain ndio inaenda.
Inaenda. Ehe.
Umecheki hapo?
Ehe.
Saa naye ikishaenda huko kwa ile shimo, sha kuja hapa, sasa hadi ifike hii level.
Mhm. Okay.
Si unaona maji sasa juu haijajaa pale na imefunguliwa huko, ishajaa.
Ehe. Ehe.
Inafika yani base ishafika kwa hii base ya hii pipe.
Ehe.
Inakuja.
Mhm.
Ikiwa tu saa hiyo zimesink.
Yes.
Kwa hiyo juu haina matope.
Ehe.
Tumeshikiana.
Mhm.
Alafu ikishafika hapa sasa inaanza kuingia kwa ile shimo.
Inaanza kuingia ile shimo, yes.
Umecheki hapo?
Nimecheki.
Haya, tutoke hapo.
Nacheki, nacheki. Hapo juu sasa hii ni chafu na napoona hii pia ni safi kidogo. Hapa katikati ya hizi pipes kuna kitu ambacho umeweka ama?
Si unaona hiyo pipe sasa?
Eh.
Ishajaa nayo hapo.
Ehe.
Sasa inaenda ikiwa kur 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 chini. Si ndio?
Ehe. Ehe.
Sasa inakuja kwa hii.
Ehe.
Ishakuwa kwa hii ijae tena inakuwa safi pia.
Ehe. Ehe. Hakuna kitu kama kichungi kwa hapo katikati na try.
Kichungi tutaweka.
Ehe.
Kichungi lazima.
Oh, kuna kichungi hapo katikati. Oh.
Kuna kichungi tutaweka.
Ehe.
Lakini iko tu nitaweka masaa zingine.
Mhm.
Sasa naye sasa panda naye hapa.
Mhm.
Sasa ndakuja hapa iwe level hii.
Mm. Mhm.
Sasa inakuja kwa shimo ingine.
Ehe, inakuja kwingine.
So hii haiwezi ikaja.
Haiwezi kaja.
Haiwezi ikaja hapa.
Kwa nini?
So sinaona simetoka kule.
Eh. Ehe. Ehe.
Sasa ikiwa kama nini tunahitaji hii ya mtu. Mahali maji inateremka chini.
Mhm.
Unacheki kitu kama hiyo.
Ehe.
Sana isa kuja, simetoka huko.
Mhm.
Na sasa teremka wapi?
Huku sasa.
Huku sasa.
Yes.
Sasa ikiteremka hapa inakuwa clean.
Mhm.
Haina uchafu.
Sasa pia hapa hivi kuna kichungi hapa katikati, sivyo?
Si ndio?
Ehe.
Haina uchafu, haina nini?
Mhm.
Haina mdundu.
Mhm. Anaenda nini?
Haina hata mdundu.
Okay, oh mdudu. Okay, ehe.
Nijua hii nini yangu saa lazima usikie.
Oh, it's okay, ina shida, it's okay. Ehe.
Sasa unaona ile iko chini kabisa.
Ehe.
Hiyo sasa juu hapa hakuna uchafu wenye yuko, hakuna matope.
Mhm.
Ndio sasa ingie
Ingia huku saa mwisho kwa main kama maji ishakuwa safi.
kwa mini. Saa hapa kuna ile machine yenye unaona pale.
Alright. Eh. Mhm.
Tunaigiza pipe.
Sasa uko mbali, hebu inama hivi kidogo. Ehe.
Kuna ile pipe ya ile mashini pia tu hiyo ya kuchapa pale.
Ehe. Ehe. Mhm.
Yenye tu inakunywa kwa tank. So unabadilisha pipe inakuja wapi?
Mhm. Hapo.
Hapo sasa inakuja ikipiga magari.
Yes. Ehe.
Sasa imeshatoka hapo, tunaipigia kwa tank nyingine yenye iko pale chini.
Mhm.
Sasa unaona maji hata ikikosa, hakuna siku maji itakosa.
Okay.
Juu saa ile maji yote tunafanya nini?
Mhm.
So kanja unaipatia kama lita kama 10, 20, 30.
Okay. Ehe.
Na mbeleni tulikuwa tunatumia lita kama sona.
Okay.
Si unaona sasa hiyo maji iko Naona hapo tumejaribu kusave nini?
Ehe. Ehe. Yes, kabisa.
Maji.
Tukirudi tu hivi, nataka pia unijuze tu haswa ni nini exactly, ni nani alikupatia hiyo idea ya kuleta hii recycle tank hapa Nevis Car Wash? Ni wewe mwenyewe ulikuja ukamapproach?
Nilienda berembereni kwa chuo, nilikuwa nimepatia kitu kama hii yenye imeundwa tu yenye iko kwa kitambo. Alafu mwenye kaush ambao ni John mwenye ako pale akaniuliza, na cheju ninaona ngaya ni plumber. Sasa jenga kitu kama hii, nikamwambia si ndio? Na nikitumia nashajua yenye. Kanionyesha kwa simu yenye mahali ingine alikuwa ameshaenda. Nikamwambia hii kitu ninaijua kabisa kabisa kuitengene. Na ndio umeona pia yeye ameniambia tuifungue. Tuifungue ndio. Juu ni kitu tumeshajaribu na hii kamiki.
Okay. Changamoto kubwa so ambayo umepitia kupiga hii kazi ya plumbing ni gani?
Ni niseme unajua kuna watu wale basi wakajua kama ni plumber. Naona? So lazima umfanyie hiyo kazi ndio amini.
Ndio, amini.
Si umecheki?
Yes.
Na juu saa kama uko na familia, familia italala njaa.
Haiwezi.
Saa lazima ujitie bidii. Ndio kazi ime ni pia mtu mwingine akuja apate kazi hiyo imemeke.
Ushaipatana na changamoto ama challenge tu ambayo ikafika time manze maybe ukashindwa kuhandle ama ilikuchukua muda kuihandle?
Nimeshapatana naye mingi yani. Juu kule kwa chuo tulikuwa tuna mekina vitambu naona. So vitu zingine hasikuanga. Naona? Vitu zingine unafaa kuna ule mtu ako na hiyo talanta. Kuna miaka mingi sasa kuliko hata ule ticha hadi nini, si unaona? Ile ya ndani ndani ya osha. So anaenda na kuchanua hii inaendanga hivi, inaendanga hivi, unaona? Na sio lazima atiwe direct. Lazima upitie maybe chochoro. Si unaona? Na lazima ukatakate bei ndio. Sasa ukienda urukie kama yenye ma original hauta make. Si umecheki? So lazima juu si unataka unga ufanye nini? Lakini ile kazi yenye unafanya ni mtu analipisa madhao manini, lakini unaambiwa hii kazi kuna plumber mwingine alikuja hapa alipisa kitu fulani, kiwango fulani.
Lazima ifanye.
Unaona? So unafanya nini? Si una at least unaanguka chini. Ndio pia watoto wapate
Good.
kitu kama hiyo sasa.
Yes, thank you, thank you, thank you so much. Nashukuru. Unaweza turudi kupiga, uendelee kupiga hiyo kazi ingine. Yes, nashukuru sana. Thank you, thank you, thank you so much.
Sawa sawa.
So guys, yeah, it's amazing out here because I really like this idea whereby yani badala ya hao tu kutumia maji haya, yani waache iende in waste, umeamua kuirecycle. Na unapoangalia this amazing recycle septic tank, it's an amazing idea of which I really really love that because mimi napenda vitu ambavyo ni creative, napenda pia watu ambao ni creative, napenda watu ambao wanajituma. So sasa hivi nataka ujitume pia, ujitume na kujituma ambayo nataka ni ujitume kugonga subscription button yetu, jitume pale ukapate kushare this amazing amazing hustle mtaani kanta.
Na usalimie Kito sana.
Alright.
Ameshanisaidia sana.
Sawa. Alright. Yes, nataka pia ujitume kushare, share widely pale. Jitume kucomment manze. Acha ka comment, tuambie ni wapi unapiga hustle. Unataka tukuje tupige tufiche hustle ya nani kwa nini? And of course pia akiwa wapi. Other than that manze, unajua lazima ulike, tupe ma likes pale hivyo. Jitume pale social media pages za kwetu, Instagram, Twitter na Facebook @JichoTVKenya. Mimi nakwenda, yani mimi your favorite girl Rix here, nakwenda kama @_Rix, Twitter, Facebook na Instagram. So guys, it's a wrap manze. Mimi nakafunga this amazing hustle mtaani for today. Until next time, we're gonna meet here at this same same YouTube channel, this same same Jicho TV Kenya, and of course doing another different amazing hustle. Manake watu huku nje wanajituma sana, watu wana effort, watu wanatia bidii, ambapo unashangaa mbona unalala, why are you sleeping instead of just getting out here and doing it. So until next time guys, we're gonna meet, and please stay safe, manake this COVID-19 third wave sio mchezo. I have my face mask here, but since because I'm talking, I really need to be aside. Until next time, guys, stay blessed.